Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku.
Watu zaidi ya 270 wameuawa na wengine karibu 1,000 kujeruhiwa katika mashambulio ya Israel hii leo nchini Lebanon.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuwasilisha kile alichokiita mpango wa ushindi katika vita vya nchi hiyo na Urusi kwa rais wa Marekani Joe Biden.
Na utasikia kuhusu Saidi Shija, Mtanzania anayefuga nyuki katika eneo la makazi.
Walilalamika tu kwa hofu, kumbe nyuki ni rafiki wa binadamu. Nyuki huwa hawana shida kwa binadamu, isipokuwa nyuki wanapochokozwa ndio shida zinaanza. Lakini nyuki mimi nimekaa nao ndani ya nyumba kabisa, si chini ya miaka 3.
Viwanjani, Arsenal yatoa dalili za kupambania taji ligi kuu ya soka England.
City watajutia sana kucheza dakika zaidi ya 50 na kushindwa kupata alama tatu dhidi ya Arsenal ambao walipata kadi nyekundu.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ivei Buchana.
Lakini kwanza ni habari za ulimwengu na Alizi Masinga. Wizara ya afya ya Lebanon imesema mashambulizi makali yaliyofanywa na Israel yameua takriban watu 180 huku wengine 700 wakijeruhiwa. Imeelezwa kuwa siku mbaya zaidi baada ya takriban mwaka wa mashambulizi yanayofanywa katika mpaka wa kaskazini wa Israel. Jeshi la Israel limesema limelenga maeneo ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Kundi linaloungwa mkono na Iran linasema kuwa limerusha makumi ya roketi katika vituo vya kijeshi vya Israel. Ripoti ya Umoja Mataifa imegundua kuwa Warusi sasa wako chini ya ukiukwaji wa haki za binadamu huku wapinzani wakikandamizwa kikatili. Mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa nchini Urusi, Mariana Karazova, ambaye ndiye aliandaa ripoti hiyo, amezungumza na makundi ya kisiasa, wanaharakati na wanasheria. Hata hivyo, hakuruhusiwa kuingia nchini humo wakati akiandaa taarifa hiyo. Ushahidi huo ulijumuisha kesi ya mcheza densi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani baada ya kutiwa hatiani ya kutoa msaada wa fedha kwa shirika moja la misaada la Ukraine, pamoja na mwandishi wa habari ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa kuchapisha ripoti ya awali ya Umoja Mataifa kwenye mitandao ya kijamii. Polisi nchini Tanzania imewakamata viongozi waandamizi wa chama cha upinzani Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa madai ya kutoa kauli za kuchochea maandamano yaliyopigwa marufuku na jeshi hilo ambayo ilikuwa yafanyike leo. Maandamano hayo yalilenga kupaza sauti kupinga matukio ya utekaji na mauaji wa baadhi ya watu, hasa viongozi wa vyama vya upinzani na wakosoaji wa serikali ya Tanzania. Jumanne Muliro ni kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa.
Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jeshi nchini Senegal linasema mashua iliyokuwa na miili ya watu wapatao 30 imegunduliwa katika pwani ya nchi hiyo ikiwa imeharibika. Taarifa zinasema kuwa miili hiyo iligunduliwa na wavuvi takriban kilomita 70 kutoka mji mkuu Dakar, huku ikihisiwa kwamba mashua hiyo ilikuwa ikielea majini kwa siku kadhaa. Hivi karibuni serikali ya Senegal ilitangaza mpango wa kukabiliana na uhamiaji haramu nchini humo. Wakati hayo ikijiri, kumekuwa na ongezeko la vifo huku watu zaidi wakijaribu kusafiri kutoka Afrika Magharibi hadi Ulaya kupitia visiwa vya Kanari vilivyoko Uhispania. Mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika jimbo la Adamawa kaskazini mwa Nigeria umesababisha vifo vya watu 12 huku wengine zaidi ya 300 wakiambukizwa ugonjwa huo. Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu masuala ya kibinadamu, jimbo la Adamawa lilikumbwa na mafuriko makubwa ambayo yaliharibu nyumba, mashamba na kusababisha zaidi ya kaya 13,000 kuyahama wakazi 13,000 kuhama makazi yao na kuathiri zaidi ya watu 44,000. Zaidi na Halima Nyanza.
Kamishna wa afya jimbo hilo Felix Tongami ameiambia BBC kwamba kati ya watu 12 waliopoteza maisha, sita walifia nyumbani na wengine hospitali. Kuna wasiwasi unaoongezeka kuhusu magonjwa kama vile kipindupindu, homa ya matumbo na malaria kuenea kutokana na mafuriko. Jimbo hilo limepokea dozi 200,000 za chanjo ya kipindupindu kutoka shirika la kuhudumia watoto UNICEF na linaongeza juhudi ya kuwatibu walioathirika. Kamishna wa afya katika jimbo la Adamawa amewataka wananchi kufuata miongozo ya afya na kuepuka kunywa maji yasiyo salama, huku akiwahakikishia kuwa serikali inachukua hatua kudhibiti mlipuko huo.
Na rais mpya wa Sri Lanka ameapishwa katika hafla iliyofanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo Colombo. Mwanasiasa wa mrengo wa kushoto anayepinga ufisadi Anura Kumara Dissanayake aliingia madarakani kwa wimbi la hasira za wananchi kutokana na kuendelea kwa mzozo wa kiuchumi ambao umesababisha umaskini mkubwa. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Lizi Masinga. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Lakini pia waweza kuchangia yale utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda na mwenzangu ni Skola Kisanga. Sote tuko mjini Dar es Salaam katika studio zetu. Naam, karibuni.
Naam, karibu msikilizaji, na tunaanzia hapa hapa nchini Tanzania ambapo viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa madai ya kutoa kauli za kuchochea maandamano ambayo hata hivyo hapo awali yalipigwa marufuku. Maandamano hayo yalilenga kupaza sauti kupinga matukio ya utekaji na mauaji kwa baadhi ya watu, hasa viongozi wa vyama vya upinzani na wakosoaji wa serikali Tanzania. Baadhi ya watu waliokuwa wamekamatwa kwa kuhusishwa na maandamano hayo tayari wameachiwa huru. Miongoni mwao ni mke wa mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani Freeman Mbowe, Daktari Lilian Mbowe. Mwandishi wetu Eagan Salla alifuatilia maandamano hayo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema asubuhi, mitaa mingi ya Dar es Salaam ilionekana kuwa na pilikapilika kama ilivyo kawaida. Kwa eneo la Magomeni hali ilikuwa tofauti kidogo. Hapa polisi walikuwa wengi wakishika doria kila kona, hata askari kanzu nao walikuwepo. Eneo hili lilitangazwa kuwa ndio makutano rasmi ya maandamano ya upinzani hii leo. Freeman Mbowe alifika hapa licha ya kuwepo kwa taarifa ya nyumba yake na ya makamu wake Tundu Lissu kuwa zimezingirwa na polisi. Alipofika Mbowe alizungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa yale waliomuuliza ni mbona yuko peke yake.
Taandamana na nani sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa?
Hata kuandamana nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni? Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Naam, taratibu basi, taratibu, taratibu chifu. Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Akiwa anazungumza na waandishi wa habari, alikatizwa na kuchukuliwa na polisi, na baadaye ilitangazwa yeye na viongozi waandamizi wa Chadema wanashikiliwa na polisi kwa kauli zinazodaiwa kuwa ni za kichochezi, za kuchochea maandamano hayo ambayo polisi waliyalaani vikali, licha ya Chadema kusisitiza ni haki yao kikatiba na kwamba yangekuwa ya amani, kwani yalilenga kudai kurejeshwa kwa vijana waliopotea na haijulikani walipo mpaka sasa, pamoja na kuomboleza kifo cha kiongozi mwenzao Ali Muhammad Kibao aliyetekwa na kuuawa kikatili siku za hivi karibuni.
Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa.
Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya.
Kamata kamata imekuwa ikiendelea kwa siku nzima maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, na bado mpaka sasa hakujawa na idadi kamili, licha ya ripoti za viongozi wengi kushikiliwa, huku baadhi wakiwa tayari wameachiliwa, akiwemo mke wa Freeman Mbowe na binti yake ambao walikamatwa kwa nyakati tofauti mapema hii leo. Kwa wananchi imekuwa ni siku ya kawaida, baadhi wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, huku wengine shughuli zao zimetatizika kwa sababu ya hofu iliyotanda.
Watu wengi kwa sasa nahisi wanajaribu kujiweka kando na matatizo. Wamekuwa ni watu ambao wanapita na shughuli zao, wanaenda kwa miguu, wanarudi, wengine wanapanda daladala, wanaondoka.
Sababu wengi wameogopa, wengine wamebakia majumbani kwao, ambao pata ujasiri wamekuja kazini. Uoga mwingi, wale wakipita mapolisi wengi tunakuwa na hofu.
Hii si mara ya kwanza kwa mikusanyiko na maandamano ya upinzani kupigwa marufuku nchini Tanzania, lakini pia si wakati wote mikusanyiko na maandamano hayo ya upinzani yamekuwa yakizuiliwa. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, watu wana haki ya kukusanyika pamoja na kutoa maoni au mawazo yao kwa umma, ikiwemo kufanya maandamano baada ya kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi katika eneo husika ambapo maandamano yatafanyika. Eagan Salla, BBC, Dar es Salaam.
Na kufuatia taarifa hiyo, ili kufahamu zaidi kwa kina kuhusiana na masuala ya sheria, awali nimezungumza na wakili Rugemeleza Nshala kutoka Dar es Salaam. Awali nimetaka kufahamu maandamano haya ni kwa mujibu wa katiba, polisi walishatangaza kuyazuia kikatiba, hili limekaaje?
Katiba imeweka haki ya watu kuweza kuandamana, kueleza hisia zao na kuweza kupinga vitu ambavyo vinakiuka katiba ya nchi. Ibara ya 26(1) ibara ndogo ya kwanza 1 inakazania kwamba kila raia anatakiwa kuheshimu sheria na katiba za nchi yetu, ikiwemo pamoja na polisi. Viongozi wetu, rais na watu wote wameapa kuitii na kuhifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ibara hiyo ya 26 iko ndani ya katiba, alafu ibara ya 8 kifungu kimoja cha kwanza kinazungumzia kwamba wananchi ndio ambao chanzo cha madaraka ya nchi na kwamba serikali itapata madaraka yake kutoka kwa wananchi. Sasa unapoanza kuwazuia watu wasiandamane kupinga kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo na haki ya msingi kabisa kushinda zote, haki ya maisha, kwamba unakuwa na vyombo vya dola ambavyo vimeshindwa kuzuia mauaji, kutekwa watu na kupoteza watu, ni kwamba wale ambao wanakuwa wameshindwa kuwajibika kutekeleza majukumu yao wanatumia njia ya kuzuia maandamano kuweza kuzuia wao wasiwajibike mbele ya sheria.
Naam, wakili, sheria inaeleza kwamba polisi wanapaswa kupewa taarifa. Je, wanayo mamlaka nyingine kwa mujibu wa sheria ya kuchukua hatua nyinginezo?
Kwa mujibu wa kesi ya Christopher Mtikila dhidi ya mwanasheria mkuu ya mwaka 95 imeripotiwa, Jaji Lugakingira aliweka msimamo wazi kabisa, unatakiwa tu kusimamisha maandamano pale panapokuwepo na viashiria vikubwa vya ukiukaji wa haki ya amani. Sasa lazima maandamano yafanyike uweze kuanza kuona kwamba hizo viashiria viko vinaonekana, lakini watu wamekupatia taarifa, wanataka kuandamana kwa amani, rekodi yao ya kuandamana ipo wazi kabisa kwamba wamekuwa wakiandamana bila kusababisha usumbufu wowote.
Kwa nini vyama vya siasa mara nyingi vinatumia njia ya maandamano kuwasilisha ujumbe wao ama hoja zao?
Yes.
Je, kuna njia tofauti ya kuwezesha kuwasilisha madai yao na kuzuia hii sintofahamu ambayo imetanda sasa Tanzania?
Dunia nzima haki ya kuandamana imeheshimika. Marekani wakina Martin Luther King Jr. wamefanya maandamano kama njia ya kuwasilisha ujumbe wao. Wafanyakazi duniani waliandamana kuwasilisha ujumbe wao. Wale watu wa Solidarity kule Poland hivyo hivyo. Kwa hiyo ni haki ya msingi kabisa ya watu kuandamana, na ni njia ambayo ni mzuri na ni njia ya amani. Unatakiwa tu kuzuia maandamano ambayo ni ya fujo, ambayo yanataka kuharibu mali za watu. Hayo ndio ambapo polisi wana haki ya kuweza kuyazuia. Lakini hapa kwetu ni kwamba viongozi wetu watakuwa mtero wakisikia maandamano, miguu yao inaanza kutetemeka na kuchukua hatua za watu ambao utafikiri kwamba wamechanganyikiwa. Njia nyingine za amani zimeshapelekwa, watu wamezungumza, wameandika maandiko, wanazungumza kwenye vyombo vya habari, wanazungumza kwenye mitandao, wanawaandikia viongozi, wamefanya vikao vya maridhiano.
Wakili, upi mpaka wa kisheria kwa muomba maandamano anapozuiwa na polisi kama ilivyotokea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema?
Mpaka ni kwamba kuwe na uvunjifu wa amani. Amani sio kwa kuwaza wewe wa kwanza kufikiria kwamba kuna viashiria vya amani. Kama intelijensia walikuwa nayo, ilikuwaje wasizuie Mzee Ali Kibao kutekwa? Kama intelijensia ilikuwepo, kwa nini wakuzuia kina Soka wasitekwe? Kama walikuwa na intelijensia, kwa nini maafa yote watu walipoteza hawakuweza kuja intelijensia kufanya kazi? Inafanya kazi pale mtu anapokuwa amempa taarifa kwamba anataka kuandamana kwa njia ya amani.
Ni wakili Rugemeleza Nshala kutoka Dar es Salaam akihitimisha mazungumzo nami.
Na msikilizaji, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya BBC News Swahili ukasoma taarifa hiyo kwa kina zaidi. Imeandikwa hapo, hali ya rejea kawaida Dar es Salaam, viongozi Chadema wakiendelea kushikiliwa. Taarifa hii inapatikana katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Lakini mbali na hizo, kuna taarifa nyingine. Je, ni uwezo gani wa kijeshi uliofichuliwa na Hezbollah wakati wa mashambulizi dhidi ya Israel? Taarifa hii tutakujuza pia hapo baadaye kwa kina zaidi. Kuna hii taarifa imeandikwa hapa Regina, ninamchukia Trump ila yeye ananipenda, lakini sote tunaamini majaribio ya kumuua yalipangwa. Si maneno yangu, taarifa hii imeandikwa hapa, unaweza kuisoma kwa kina zaidi kwenye tovuti yetu ya BBC News Swahili. Lakini mbali na hilo, kuna taarifa nyingine inapatikana hapa. Tazama, makombora Hezbollah yashambulia maeneo ya makazi. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia kuna umuhimu gani wa kununua toleo jipya la simu za kisasa?
Maisha bana yanakwenda kasi kweli kweli.
Tembelea hapa katika tovuti yetu ya BBC News Swahili, matangazo ya